Nafasi nami kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassani kwa kazi kubwa anaoifanya ya kuleta maendeleo katika sekta zote. Sisi wilaya Ilala ni wafaidika wa fedha hizi katika sekta hii ya maji. Tunafahamu wilaya yetu ilikuwa na changamoto kubwa ya uhaba wa maji katika maeneo ya Bonyokwa na maeneo mengine ambayo imetajwa hapa. Lakini kupitia mradi huu ambao umesimamiwa vizuri na ndugu zangu wa DAWASA, na nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya siasa wilaya kukushukuru ofisa mtendaji mkuu kwa kazi kubwa wanaoifanya. Wamepewa fedha lakini umesimamia mpaka fedha zimepatikana thamani yake. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Lakini pia niendelee kukushukuru sana na kupongeza, umeanza vizuri na unafanya kazi vizuri. Tunafahamu kwamba umeanza kutoa awareness kwenye vituo vyetu vya mitaa kwa kuwatembeza katika maeneo kama haya na kuwapa semina na maelekezo juu ya faida na kazi zenu, na kusema kweli uelewa wa wananchi wetu sasa hivi kuhusu kazi za DAWASA na changamoto na mafanikio umekuwa kwa upeo mkubwa sana. Kwa hiyo nikushukuru kwa kufanya kazi hiyo. Kulikuwa na manunguniko mengi sana kipindi cha nyuma kwamba watu hawaelewi, yanakatwa, hayapatikani, lakini kupitia semina unazotoa kwenye vituo mitaa naamini wananchi watapata kuelewa. Mimi sina la ziada, nimekuja sana mara kadhaa hapa. Nipongeze kwa hatua iliyofikiwa na nipongeze kwa yale ambayo mmezungumza kwamba sasa hivi mko katika kujaza maji katika kutest, lakini naamini kwamba baada ya muda mfupi wa siku kadhaa wananchi wetu wataanza kufaidika na maji haya. Na kuna mradi mkubwa Pugu Stesheni wa thamani hiyo ya bilioni 36. Na miradi mikubwa kama hii lazima tuombe Mheshimiwa Rais aje kuifungua kwa sababu inaonyesha jinsi gani fedha zotoa na matumizi yake. Lakini hakuna asiyofahamu changamoto ya barabara kupanda huku. Tumekuja leo ardhi kavu, lakini ukija huku mvua mpira umerogwa. Sasa huwezi kupeleka mradi mkubwa kama huu alafu miundombinu ya kufikia mradi mwenyewe katika kufanya maintenance nini, mafundi wetu wa DAWASA wakapata tabu ya kutofika. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kupitia serikali yako, najua tayari bajeti ishapita, lakini mtafute namna walau tupate barabara kuanzia chini tu pale kupanda juu, afu ingine tutaacha TANROADS nao wafanye kazi yao.
Miongoni mwa mradi mkubwa sana katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Tunazo fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta hapa. Lakini kwenye mradi huu tuliuleta Mwenge wa Uhuru kuja kuangalia na kukagua. Leo hii kamati ya siasa imekuja kuona na kukagua maendeleo. Huu ni mradi mkubwa sana wa kitaifa. Ni miongoni mwa miradi ambayo kwa kweli kwa serikali hii ya awamu ya sita imefanya jambo kubwa sana. Ni kata zaidi ya 10 ambazo zitanufaika kwenye huu mradi. Zipo kata za wenzangu katika jimbo la Segerea ambazo wao wenzetu tayari wana mifumo ya maji, wanaenda kunufaika kwa sababu maji haya yanaenda kuongeza upatikanaji wa maji kwenye kata hizi. Maanake maeneo yote ya Bonyokwa, Segerea, Tabata, kote huko Kisukuru wanaenda kupata maji haya ambayo leo hii kamati ya siasa imeshuhudia kuona yameshajaa kwenye hili tenki. Na tumemsikiliza kaka yetu na mtendaji mkuu kwamba leo wanaanza kutest namna ya kuyapeleka kidogo kidogo. Na ni kwa nini? Kwa sababu huku tuko juu na mifumo yetu mingine ni ya zamani. Unaweza ukapeleka kwa haraka ukajikuta tena unaenda kupasua mabomba. Hivyo yako mabadiliko ambayo yatakayopatikana. Hivyo nishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuja kukagua, lakini pia mtaona kazi kubwa ambayo DAWASA wameifanya. Katika kipindi kifupi amekuja ndugu yetu mtendaji mkuu Bwire, kuna kazi kubwa ameendelea kuifanya.
Mradi huu kama ambavyo umekuwa kwa kweli ukiwa unaripotiwa, tunashukuru kwa sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri ya kukamilisha mradi huu. Sisi tunaweza tukasema mradi umefikia zaidi ya asilimia 99. Tumebakia na asilimia 1 tu ambayo kimsingi sasa ni ile wananchi kuweza kuona maji yanatoka bombani. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika na kama ambavyo mnashuhudia, tunaona kabisa maji yameshaingia kwenye tenki, tumeshapima ubora wa tenki, tenki letu liko imilivu, maji yamejaa kwa muda wa hizi siku. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata ni kuanza kufungulia maji kwa ajili ya kwenda kwa wananchi. Matarajio yetu ni kwamba ndani ya siku 3 basi wananchi wataanza kupata hii huduma ya maji katika maeneo hayo ambayo yamekusudiwa, na mradi unakusudiwa kuhudumia zaidi ya wananchi karibu 450,000 katika maeneo hayo ya jimbo la Ukonga pamoja na Segerea. Chukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Zaidi ya bilioni 36.8 zimetumika hapa na kimsingi zitaweza kuleta matokeo makubwa. Lakini tushukuru viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipekee tuwashukuru sana viongozi wa chama kwa wilaya ya Ilala na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa ambayo kwa kweli ambayo tumejaribu kuweza kushirikiana nao kuhakikisha mradi huu unakamilika.